Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Halo?
Ndio.
Nani? Mchungaji?
Mchungaji ndio.
Bwana asifiwe.
Amina za kwako.
Eti mchungaji. Shoga.
Halo?
Kwenye maono yangu na mimi nimekuona wewe kama shoga unatafuta mabwana, unatafuta kiki za kisengesenge, si ndio? Wewe mchungaji gani unakuwa unaongea maneno ya kisengesenge kuchafua watu? Una akili timamu kweli wewe?
Sasa Mama Diamond, Mama Diamond, mimi ni mtumishi wa Mungu, tujiheshimu.
Mbwa mkubwa wewe, kwenda hapa kelele usiongee sauti yako nikaisikia.
Hayo maneno.
Naam, kama ulivyosikia sauti hapo ya mamake Diamond Platnumz pamoja na mchungaji ambaye kiukweli sakata hili hapa limezidi kuwaka moto na mambo yamekuwa makubwa sana baada ya mchungaji huyu kuingilia kati swala hili hapa la Diamond Platnumz kuweza kumkataa baba yake. Na design kama story ni kubwa sana, nataka nikukumbushe tu kwa yeye ambaye hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kubonyeza neno subscribe afu usisahau kutana notification. Story ni kubwa sana na imeendelea ku make headline kinomanoma kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiumiza sana Afrika Mashariki na tunaweza tukasema duniani kwa sasa anaweza akafahamika pia. Lakini issue kubwa ambazo zimekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii zimekuwa zikiharibu CV yake. Swala la yeye kumkataa baba yake limefikia pabaya zaidi kwa sababu kuna wachungaji baadhi wameweza kuingilia kati na kuongea. Na kama ulivyosikia sauti hii hapo ya mama yake akiwa anamtukana mchungaji kuhusiana na swala zima ambalo mchungaji aliweza kusema kwamba mama yake Diamond Platnumz ndio chanzo kikubwa cha yeye Diamond Platnumz kuweza kumkataa baba yake. Na kama unavyofahamu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao aliweza kulelewa na mama yake, na story kubwa sana iliweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na lifestyle ambayo aliweza kuishi mama yake pamoja na Diamond Platnumz. Kama tunafahamu Bi Sandra ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na maisha magumu sana na aliweza kumlea Diamond Platnumz kwenye njia zile za muziki. Tunakumbuka aliweza kusimulia kwamba alikuwa anatembea na Diamond Platnumz kwenye matamasha ya muziki, vitu kama hivyo. Kwa hiyo alijitahidi sana kuweza kufanya vitu vingi ili kuweza kumridhisha mtoto wake, na mpaka tunapofikia hapa tunaweza tukasema Diamond Platnumz amefikia sehemu kubwa sana ambayo kiukweli hakuna aliyetarajia. Hata maisha ambayo anaishi mama Diamond Platnumz Bi Sandra ni maisha ambayo anasema yeye mwenyewe hakutegemea kabisa kuishi maisha kama hayo. Na kwa sasa tunaweza tukasema kwamba Bi Sandra ni mmoja kati ya watu ambao wanafurahia matunda ya mtoto wake Diamond Platnumz. Lakini tukio kubwa ambalo limeweza kutokea linamhusisha mchungaji ambaye alimpigia simu mama Diamond Platnumz na kisha kuanza kuongea naye. Na issue kubwa sana ni kwamba mchungaji huyu amekuwa akitabiri mambo tofauti tofauti. Kama tunakumbuka, aliweza kutabiri issue nzima ya Paul Makonda kuweza kupata mtoto wa kiume, na ni issue ambayo iliweza kutokea, mambo ambayo kiukweli tunaweza tukasema labda anaonyeshwa na Mungu. Lakini story kubwa zimekuwa ziki make headline kwenye mitandao ya kijamii ni baada tu ya mama yake Diamond kuweza kumtukana mchungaji huyu hapo. Tunaweza tukasema kwa sasa kumekuwa kukitokea wachungaji tofauti tofauti ambao wamekuwa wakitabiri mambo ambayo yamekuwa yakiwakuta huenda wasanii wakubwa. Design kama kuna mchungaji mwingine aliweza kutokea akaibuka na kusema kwamba kuna mtangazaji ambaye huenda alimtabiria kwamba atakuja kupoteza maisha. Kama tunavyofahamu kwamba Clouds Media Group ni moja kati ya radio ambayo imepata matatizo hivi karibuni baada ya kuwapoteza watu wawili kwa wakati ambao kiukweli hakuna aliyetegemea. Tuliweza kumpoteza Ruge na baadaye tukampoteza Ephraim Kibonde, issue ambayo kiukweli ilikuwa inaumiza sana. Na mchungaji huyu aliweza kuibuka na kusema kwamba kuna mwingine anaweza kutokea na kufa, na akasema kwamba ni kijana ambaye mwembamba, mrefu, waga anapenda kusafiri na vitu kama hivyo. Mambo ambayo kiukweli kwa sasa wachungaji wameshindwa kuhubiri na wamebaki kutabiri vitu ambavyo vimekuwa sio poa sana. Sasa mchungaji huyu hapa yeye amejitokeza na kuweza kusema kwamba chanzo kikubwa cha Diamond Platnumz kuweza kumkataa baba yake mama yake, kwa sababu mama yake ndio amekuwa akimzuia yeye kuweza kufungua moyo wake na kumsamehe baba yake, issue ambayo kiukweli bado mashabiki wa Diamond Platnumz haijawakaa sana, kwa sababu kuna mashabiki ambao wanamkubali sana Diamond Platnumz kwa kile ambacho anakifanya. Na pia mchungaji huyo Hajaishia hapo. Kama tunavyofahamu, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao kwa sasa wapo kwenye mahusiano na mwanadada Tanasha Donna kutoka zake kule 254 nchini Kenya. Na kama tunakumbuka, mtu ambaye Diamond Platnumz alianza kuwa naye ni mwanadada Wema Sepetu, alafu akadeti na Hamisa Mobetto, baadaye akawa na Zari the Boss Lady. Misho ambazo zilitrend sana kinomanoma kwenye mitandao ya kijamii. Na mwanamke ambaye aliweza kupata naye watoto Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto ni wanawake ambao hajawaoa. Sasa mchungaji huyu ameweza kuhusisha masuala kama hayo ya ndoa na vitu kama hivi hapo, na kuweza kuongea pia kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna ambaye kiukweli tunafahamu yuko zake Kenya na yuko kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz. Na tunaweza tukasema kwamba kwa Diamond Platnumz mwanamke ambaye ameweza kutangaza naye ndoa ni Tanasha Donna. Issue kubwa sana ambayo watu wengi wanaisubiri kwa hamu, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kumuona msanii kama Diamond Platnumz anaoa. Na sasa tunaporudi kwa wachungaji, ni wachungaji ambao wameshindwa kuhubiri neno la Mungu na wameanza sasa kupaka matope maisha ya mastaa tofauti tofauti nchini Tanzania. Issue ya ndoa ya Diamond Platnumz na yenyewe inaingia doa baada ya wachungaji tofauti tofauti kusema kwamba hakuna ndoa ambayo inaweza ikatokea ya Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu bwana Diamond Platnumz ameweza kutangaza ndoa na tunatarajia kabisa kuona harusi ya yeye pamoja na Tanasha Donna, ingawa kumekuwa kuna vijembe tofauti tofauti, ambapo tunafahamu kuna timu Wema, kuna timu Zari, timu Hamisa ambazo zimekuwa zikipinga vikali kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kumuoa Hamisa Mobetto, lakini mwisho wa siku swala zima linabakia kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Kama unakumbuka kuna swala liliweza kutokea kuhusiana na dini, issue kubwa ambayo iliweza kumake headline kinomanoma kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda ndoa ya Diamond Platnumz isiweze kutokea kwa sababu mwanadada Tanasha Donna yeye ni Mkristo, alafu Diamond Platnumz yeye ni Muislamu. Tatizo ambalo liliweza kumake headline sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakaweza kuzungumzia issue nzima hii hapo, lakini mpaka leo hii tunaona watu hawa wawili wame stick together, hawajaachana wala nini, na mahusiano yao yamekuwa makubwa sana kwa sababu hakuna zile trending kwenye mitandao kwamba labda kuna tetesi zozote kuhusiana na wao kuachana. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba tunaweza tukasema wachungaji wetu wamekuwa wakiharibu taswira nzima ya waumini ambao wamekuwa wakiwahubiria, kwa sababu sasa wameshindwa kuhubiri neno la Mungu, wamebaki kutabiri na wanajiita manabii. Nchi nzima hii hapo kwanza niliyokusogezea kuhusiana na mchungaji huyu ambaye ameweza kumtabiria mabaya mama yake Diamond Platnumz, na pia ingawa amesema kwamba hana kinyongo, lakini design kama amekunja. Ukisikiliza hii hapo voice note ambayo nimekuachia hapo kuhusiana na mazungumzo ambayo walikuwa wanazungumza pamoja na mamake na Diamond Platnumz, mambo ambayo kiukweli sio mazuri. Lakini pia kwa upande mwingine tumeweza kusikia matusi ambayo Bi Sandra mama yake na Diamond Platnumz, jinsi ambavyo ameweza kutukana na kumuita shoga mchungaji huyo. Kiukweli ni moja kati ya issue kubwa sana ambayo tunaweza tukasema kwa mama ambaye kiukweli tunaelewa ni mama ya watoto na kwa sasa yuko na mwanaume na vitu kama hivyo, ana wajukuu pia. Kwa maneno haya ambayo ameyatamka, kwa upande wako wewe imekaaje hapo issue kubwa? Lakini kiukweli haijakaa poa sana, hata kama amekosewa matusi ambayo ameweza kumtukana mchungaji huyu ambaye ameweza kuzusha stories hapo ambazo zinamhusisha Diamond Platnumz pamoja na mama yake na zimeweza kumake headline kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Isiwe kesi, tumeona tukusogezea story kubwa sana hii hapa ambayo kiukweli bado ina trend kwenye mitandao ya kijamii, na tunaweza tukasema kwamba ni moja kati ya tukio ambalo linatoa taswira kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz pamoja na mama yake, baba yake pia, kwa sababu tunafahamu baba yake ni mmoja kati ya wazazi ambao kwa sasa hali yake sio nzuri, na tuliona kuna dada ambaye alijitokeza kuweza kumtibia, na tuliona kabisa kwamba baba yake kiukweli anaumwa, na hospitali walitoa tamko la kwamba inabidi akatwe mguu. Design kama mambo yalikuwa makubwa sana, na babake taarifa ambayo alitoa mapema zaidi ni kwamba atawashtaki Diamond Platnumz pamoja na Queen Darleen kwa sababu kuna maneno ambayo ameendelea kuyaongea ambayo kiukweli kwa upande wake sio mazuri, na amesema yeye kama baba anaweza akafanya chochote kuhusiana na issue nzima hii hapo ambayo imeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kama baba wa Diamond Platnumz ameamua na kusema kwamba atawafikisha mbele ya haki, yani atawapeleka mahakamani. Design kama mambo yamekuwa makubwa sana na yanaendelea kusumbua sana kuhusiana na familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Jana nilikupa story ambayo inahusisha issue nzima ya Diamond Platnumz kuweza kufungiwa kupiga baadhi ya ngoma nchini Kenya, na hii Hapo issue design kama mchungaji ameendelea kutia msumari kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea ku make headline kinoma noma. Ni kama wanatumia fursa hivi ya vitu ambavyo vinaweza kutokea ili kuweza kutoa utabiri wao na unabii wao ambao tukasema kwa upande mwingine ni wa kweli au sio wa kweli. Kama unavyofahamu, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifuatiliwa sana, na kitu chochote ambacho anakifanya mara nyingi amekuwa akifuatiliwa kwa ukaribu zaidi. Ni kama Kenya na wenyewe wametoa tamko lao kuhusiana na nyimbo ambazo zimekuwa zikiimbwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Nyimbo ya Kwangwaru ni moja kati ya nyimbo ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana nchini Tanzania, lakini tunaweza tukasikia kwamba nchini Kenya ni moja kati ya nyimbo ambayo inaenda kupigwa marufuku, moja kati ya kitu ambacho ni so sad, na baadhi ya nyimbo zimeweza kupigwa marufuku kuweza kufanyiwa performance pale nchini Kenya kwa Diamond Platnumz, kwa sababu taarifa ambayo tuliweza kuipata ni kwamba design kama kuna kodi ambayo hailipwi, alafu kuna wasanii ambao wanaimba nyimbo ambazo zimefungiwa katika nchi zao, na Kenya wakaamua kutoa tamko hilo hapo ambalo kikweli limekuwa sio zuri. Tunaweza tukasema design kama kwa Diamond Platnumz kumekuwa kuna mambo tofauti tofauti ambayo yanatokea. Sasa wachungaji baadhi na manabii ambao wanajiita wamekuwa wakitumia fursa kama hii hapo kuweza kuongea, na tunajua kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao amekuwa akifanya vizuri sana, na kwa sasa ni ambassador wa Pepsi na amekuwa akifanya vizuri pia, ni mashavu tofauti tofauti ambayo ameendelea kuyapata, na tunaweza tukasema kwamba Alikiba ni msanii, lakini vitu ambavyo Diamond vinamkuta vinakuwa vitu vingi sana kuliko vya Alikiba. Moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitofautisha sana na Diamond Platnumz unapomwongelea Alikiba na Diamond Platnumz, na wengi wamekuwa wakisema kwamba kuna mwanamuziki na mnenguaji, vitu ambavyo kikweli vinaweza vikawa sio poa kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao amefanya poa sana na ameweza kufikisha muziki wa Afrika mbali sana. Tanzania kwa sasa tunajulikana sana kupitia tu mtu mzima Diamond Platnumz. Issue kubwa sana ambazo zimeendelea ku make headline kwenye mitandao ya kijamii ni moja kati ya issue ambazo mara nyingi huwa tunakupa, lakini iliyo make headline sana ni hii hapo ya mchungaji kuweza kutukana na mama yake na Diamond Platnumz, issue ambayo imetembea sana na watu wengi wanataka kujua ukweli kuhusiana na issue hii hapo, lakini ukweli ni kwamba mama yake na Diamond Platnumz aliweza kushutumiwa na mchungaji kwamba yeye ndiyo chanzo kikubwa cha Diamond Platnumz kushindwa kumsamehe baba yake, na mama yake na Diamond Platnumz akaweza kupigiwa simu na kuweza kutoa matamshi kama haya hapo ambayo uliyasikia. Issue kubwa sana ambayo kiukweli tumeona tukusogezee wewe mtu wetu wa nguvu ambaye umeendelea kutupa support since day one. The Planta Media, it's your boy JS hapa, nimekuletea stories hapo nyingi na ambazo zimemake headline kwenye mitandao ya kijamii. So mimi na sign out until the next time. Ila nakukumbusha tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kubonyeza neno subscribe, ila usisahau kuturn on notification ili kuwa wa kwanza zaidi kupata update zote ambazo sisi tunakuletea.